Kama kuna kitu moja mu husema ni hakuna mtu hawezi replaciwa kwa hii world. God anaweza replace kila mtu. Kuna always a better option. So kwa position yote umepatiwa hii world, jua ukikosa kuitumia vizuri God atakureplace. Hata mimi naweza replaciwa kama sauti ya ground ile mu husema. Sasa tukienda mahali kama Mombasa, najua Mombasa, mimi nataka kusema, unajua mu ongea juu ya jaba, lakini till the day jaba ita affect mtu wenyu ule ako creative, yani mtu wenyu, hizi vitu zitakuaffect hivi first hand ndo utajua. So hapa tuko na msanii anaitwa Adrasa. Sawa, nasema Adrasa, nimeandika hadi hapo jina yake. Kama unaitwa Adrasa uniletee kierere. Adrasa ni msanii amefanya makolabo kubwa sana hapa Kenya. Amefanya na Jua Kali, amefanya na Kali, amefanya na watu wengi. Ilifika mahali Adrasa hadi alikuwa na trend. But nikiwauliza Adrasa saa hii yuko wapi? Hawezi sema pali yuko, ni jaba. Sawa, Adrasa ako Mombasa tu anakula jaba. Namuuliza unaitwa nani? Naitwa Darasa. Hauitwi Adrasa wewe dada, naitwa Darasa. Jaba. So nikakuja nikaona Shanaria Evans. Shanaria Evans anataka kuimba kama Nyota Ndogo, hataki kuimba kama Nyota Ndogo, ako na sauti poa. Which Shanaria Evans na watu wako naye wakimcheza tu game vizuri, because kitu moja nimejua, Shanaria Evans na jaba ni kama maji na petroli, haziendani. Hiyo ni first point. Shanaria Evans na jaba, hiyo yani nashukuru Mungu hakuna pali huyu talented msichana ako na talent ashikana na jaba. Hiyo ni number one, nashukuru God. Adrasa alikuwa na talent, alikuwa na opportunity zote. Ushaona kila mtu sawa, unaweza kuwa mkubwa Coast, lakini point ni utoke Coast. Ukishapata opportunity ya kukaa Nairobi na ufanye mziki, haufai kurudi Coast. Hiyo ni kama kurudi nyuma. Unafaa every time tu uko hapa Nairobi, hata kama unaenda Coast, unaenda kutembea. Unaget? Lakini Adrasa saa hii mziki yake pale ilikuwa na saa hii wale watu walifanya nao collab, amerudi chini, talent ako nayo jaba. Sijui Mombasa kuna shida gani, because hata tukiangalia Nyota Ndoto, nimesema Nyota Ndoto. Nyota Ndoto ni mtu alikuanga na talent, unajua talent, lakini akakuja akajiingiza sijui mambo za mapenzi zingine, mara huyo mlami sijui amemwacha, yani confusing. Mi nashangaa confusing, many mambo inamconfuse. Hata kama unaingia kwa mapenzi, nawaambianga kitu moja, kama we ni msanii, we ni content creator, kama unaingia kwa mapenzi, jua number one, hata huo mpenzi wako kitu imefanya mkajuana naye, sawa, ni hiyo mziki ama ni hiyo content. Na ndo maana mi husema Cartoon alifanya blunder kuacha ati ameacha content yake ameenda kuimba na hana talent. Hana talent Cartoon ya kuimba, lakini ampata mwanaume mwingine anamdanganya akaingilia mziki. Shanaria Evans, nimesikia ngoma zake ngapi? Nimesikia ngoma yake na Masauti kali, lakini achana na ya Masauti, haijanibamba kama My Friend. My Friend ni kali, unajua beat, producer, everything, video simple, yani kipdg. But tusiingilie hiyo kwanza. Hii mihadarati ya Mombasa, mimi ninawaambia, nilifurahi ile siku jaba ilibaniwa Coast, because we all know, nikianza kutaja wasanii wa Mombasa wale wamepotea kwa mihadarati sitamaliza, sitamaliza. Cannibal ni mtu alikuwa anaimba, aliswitch akaingia gospel, but unajua hii side ya mziki hizi zingine zilikuwa zimempeleka vizuri, kitu ilimshinda ndo akaingia hadi gospel, alilemewa kusustain. But tunajua Cannibal hata sahii ukiangalia ile upepo bado ako na uzito, lakini sahii ukiangalia uzito yake kwa gospel si mingi, si nzito vile alikuanga kwa secular. Hiyo ni fact. Najua gospel ni ya Mungu, tukubaliane. But ukiangalia ile influence alikuwa nayo huku na huku imeenda chini. So sijui shida hapo iko wapi, lakini kitu nasema serikali hii kitu watu walifurahia, but mimi nasema na repeat, jaba ingefaa ibaniwe Mombasa na hizo madawa.
Because wale ma creative tuna lose Mombasa ni wengi. Yaani siamini ADRASA amechapa chapudu. Yaani siku hizi ni kama hata exist. ADRASA alikuanga kwa position, angekuwa the next big thing in Kenya. Ile kitu big alikuanga next ni kuchukua bag mbili. SHANARIA EVANS, narudia, cheza kadi zako vizuri because tuna lack female artist wakubwa hapa Kenya. Unajua mi nilisema kitu moja, Mombasa na Nairobi, lakini wacha niache hiyo point. Point ni concentrate kwanza na SHANARIA EVANS na ADRASA. SHANARIA EVANS, hii kitu ni yako ya kuchukua. Ngoma yako ya last nimeona ni one month ago. Ngoma kali my friend. Sauti anaenda juu, anarudi. Najua vocal zake zimetulia za kipedeje. Because hata nikiwauliza mimi, I am jovial. I am jovial right now. I feel very good. I'm very jovial right now. Mimi, I am very jovial. Naongea kwa, natumia kwa sentensi. Ukiangalia I am very jovial. Mimi I am very jovial. Ni jaba imeharibu mziki huyo dem. Nasemaga huyo dem alikuanga na mziki kubwa Kenya mzima. Ile yani si hata Kenya, East Africa ikakuja Africa, hiyo ngoma ikakuwa kubwa. After that, I am very jovial right now, akaenda kukula jaba. Sasa naangalia ni sad hii vile wasichana wameingilia jaba na bangi. Wasichana wameingilia jaba na bangi. ADRASA alipata Stevo wakatrend na yeye, akapata Benzima wakatrend na yeye. Akapata Jua Kali akafanya naye collab. Yaani ukiangalia huyu mdem, platform ilikuwa imewekwa tu hivi, ni yeye akanyage apandilie. Yeye akanyage, yani huyu dem already alikuwa na platform. Ilikuwa tu yeye aendelee hiyo platform God amempatia. But ni wasanii comfortable, which narudia, kila mtu anaweza replaciwa kwa hii world. Hakuna mtu hawezi replaciwa. Kila mtu anaweza replaciwa. Usifikirie unakaa hapo uko permanent. Kama ma president wanatolewaga, ma king wanatolewaga. Queen si alikufa, lakini vile queen alikufa, replacement yake ilikuwanga tu hapo na maisha inaendelea, which is a good thing. Sahi unajua wasanii wanaleta ufedule, wanafanya vitu za ushebedu. Mnafaa kujua pia nyinyi Mungu anaweza watoa hapo. Na Mungu ametoa wasanii wengi. Si mnajua kumekuwa na wasanii na wengi wasana wamechapa. Wasanii wamekuwa na wamechapa. Ati si ati ndo wasanii wapya. Du, wasanii wamekuwa na wamechapa because ya ufedule. Wasanii wamekuwa na wamechapa. Na mimi naambianga wasanii wakubwa mnafaa kujua kitu moja, kuna wasanii wadogo hapa chini wanakuja na wako na njaa na wana learn game na watawatoa kwa hizo position God amewapatia na mna take for granted. Hii ni fact nawaambia.